Ujambo mtazamaji wa Kishamba TV, jina langu ni Teddy Tino, niko na Farahani Kihamu, mchambuzi wa soka. Nataka tutazame kwa pamoja nafasi ya timu hizi za Tanzania, Simba, Yanga, Azam na Singida Big Stars kufanya vizuri katika michuano ya CAF msimu wa 2023 2024 mara baada ya draw ambayo imefanyika kunako siku ya hapo jana kushuhudia timu ambazo timu hizi zimepangwa kwenda kukutana nazo. Mambo, uko vizuri?
Fresh kabisa. Alhamdulillah.
Tumeshuhudia jana draw na draw hii inatuonyesha timu zetu za Tanzania zinakwenda kukutana na timu gani katika michuano ya CAF katika msimu wa 23 24. Pengine tukianza kutazama nafasi ya timu hizi na wapinzani wao, zinaweza zikafanya vizuri.
Kwa sababu timu tatu kutokea mainland zinaanza hatua hizi round za awali. Wakati huo JKU itacheza na Singida kutokea visiwani. Maana yake sasa tunazungumzia kwenye timu nne alafu timu moja ambayo itaanza kwenye hatua inayofuata kwa maana ya Simba Sports Club. Kwa upande wa Yanga, nafasi kwenye michuano ya kimataifa msimu huu, malengo yao ni wao kucheza hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Ndio target ambayo wamekuwa nayo. Ni target ambayo timu yoyote Tanzania wanahitaji kuifikia kifedha, kwa alama, kwa thamani, kwa kila kitu. Klabu bingwa ina maana kubwa sana. Inafikirisha kama robo finali ya klabu bingwa barani Afrika ina thamani ya fainali ya kombe la shirikisho. Maana yake ni kwamba target kubwa ni kucheza kwenye michuano hatua kubwa ya klabu bingwa barani Afrika. Maana yake ni nini? Maana ni kwamba kwa Simba na Yanga target yao ni kuendelea. Kwa Simba ni kuendelea kufanya vizuri kwenye klabu bingwa, kwa Yanga ni kutengeneza nafasi ya kuingia kwenye klabu bingwa barani Afrika, sehemu ambapo hawajaingia, kwenye makundi hawajawahi kuingia. The first point ni kuhusiana na Simba. Simba msimu uliopita kwa nini haikuweza kwa zaidi ya misimu miwili haijapiga nafasi ya kuingia hatua za nusu finali? Ni kwa maana ni kwamba kuna kitu cha ku-upgrade, kwamba tunatakiwa tuongeze thamani ya kitu ili tuweze kufika kwa nusu finali ama hatua za finali. Maana yake ni kwamba lazima ufanye investment nzuri ya kikosi, kitu ambacho Simba wamekifanya kwa msimu huu. Ukitazama kikosi cha Simba vizuri, hasa kwenye eneo la katikati kwenda mwisho, wameongeza kitu. Hofu yangu ni kwenye eneo haswa la goalkeeping. Sehemu ya goalkeeper ni sehemu ambapo kidogo pananipa mawazo. Mawazo kwa maana ya kwamba msimu uliopita mojawapo ya sababu kubwa ya kuto progress vizuri ni kwenye eneo la ulinzi, specifically eneo la goalkeeping. Aishi ya kuwepo, the main backup ya Aishi kwenye ligi ya Tanzania ni Beno Kakolanya ambaye hakupata nafasi ya kucheza. Msimu huu Simba wamefanya kitu gani? Yuko Ali Salum, yuko kijana kutoka Simba B, wamemleta goalkeeper kutokea Brazil. Sehemu ya kwanza watu wengi wanasema kuna lugha ya mpira, lakini kwangu mimi ni mara chache sana kuwaona wachezaji kutoka Amerika Kusini wakifanya makubwa kwenye timu za Kariakoo. Walikuja kina Jaja, alikuja yule bwana mdogo alikuwa anafananishwa na Coutinho. Walikuwepo wachezaji wengi wa kutokea Brazil ambao hawakuachieve makubwa sana kwenye mpira wetu. Kwa hiyo mimi kwangu kwa eneo la goalkeeping nilikuwa nafikiri Simba wange opt kwa mchezaji wa ndani ya Afrika ama wange opt kwa mzao ambaye specifically alikuwa ni Beno, ambaye bahati mbaya sana alisign pre-contract na Singida wakati ambao Aishi hajaumia. Baada ya Aishi kuumia tayari ana mkataba na Singida Big Stars, ilikuwa ni ngumu kwa yeye kuweza kurejea tena kwenye kikosi cha Simba. Kwa hiyo concern yangu kubwa ni eneo la goalkeeping. Kama Aishi hatorejea mapema ni sehemu ambapo inanipa mawazo, kwa maana ya kwamba defenders wanaweza kufanya kila kitu kwa usahihi, lakini last say ni goalkeeper ndo ambaye ana communicate kwa timu nzima, anaiamuru timu ifanye nini, na sasa hivi ni kama the 11th player ambaye anatakiwa acheze kwenye eneo lake. Ndio kitu ambacho kwangu kidogo kinanipa mawazo. Lakini kitu cha pili ni kuhusiana na mwisho wa siku, kitu cha pili ni kuhusiana na namna gani, nani ambaye unakutana naye. Haijawahi kuwa shida ya Simba kufanya vizuri, lakini anakutana na nani ndio changamoto ambayo imekuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo kwa Simba na wategemea wa kufanya makubwa, japo kuna hiyo sehemu ambayo kidogo mimi inanipa mawazo kidogo. Upande wa Yanga Young Africans ni timu nzuri, timu nzuri ambayo wamefanya maingizo mapya kulingana na uhitaji wa baadhi ya maeneo ambayo walikuwa wanahitaji wachezaji. Hiyo ni kitu sahihi, ni kitu kizuri. Lakini what's the problem ambayo mimi naiona kwa upande wa Yanga ni namna gani ambavyo wanacheza kwenye hizi game za hatua kubwa sana. Young Africans wamekuwa na changamoto fulani under pressure, hasa kwenye michuano ya kimataifa. Kwenye hizi klabu bingwa kuna vitu viwili. Kuna on and off the pitch kwenye michuano yoyote Afrika. On and off the pitch. Unafanya nini ndani ya uwanja inatokana na ulifanya nini nje ya uwanja. Experience is a good teacher, ndio kitu ambacho kwa Yanga kilikuwa kinakosekana. Kwa Simba experience wamekuwa nayo, wamecheza makundi kwa muda mrefu sana. They know the business ya soka la Afrika. Kwa Yanga msimu uliopita ni kwamba walikuwa wanaingia. Msimu huu huenda wana experience tayari. Kama wakishakuwa na experience, it's likely kwamba wana uwezo wa kujua okay, hapa tunahitaji kufanya nini, hapa tunahitaji kufanya nini, hapa tunahitaji kufanya nini. Kuna wakati niliwahi kuandikaga kitu kimoja kwamba kama timu zetu zingekuwa zina uhusiano wa karibu, Simba na Yanga wanasema ile transfer of expertise kwamba sikiliza Yanga, hapa tunafanyaga hivi, tunafanya hivi, tunafanya hivi, twende hivi tu tutafanikiwa. Changamoto kwamba hizi timu zina vita nyingi sana mpaka za nje ya uwanja, lakini ungekuwa wanashirikiana, it's more likely kwamba Simba yuko mbele ahead ya Yanga kwenye michuano ya kimataifa, hiyo haifichiki. Simba could be giving the skills kwa Yanga kwamba tufanye hivi twende, lakini wakati mwingine experience unaitafuta mwenyewe, unaweza ukajifunza kwa mwingine ama ukaijifunza mwenyewe kwenye mchakato. Kwa hiyo Yanga wapo kwenye huo mchakato wa kuona kwa namna gani wanapata breakthrough ya michuano ya kimataifa. Taratibu wataipata kwa kikosi chao, ni issue tu ya experience, na kwa kikosi cha Yanga kwa walichonacho hivi sasa sio issue ya ndani ya uwanja, ni issue ya nje ya uwanja ambayo sasa waki step up vizuri na kujua nini cha kufanya, it's more likely wanaweza wakafanya vitu vikubwa.
Na umesema kwamba ni nje ya uwanja, lakini tunapozungumza nje ya uwanja tunazungumza mpaka na uongozi wa Yanga. Uongozi huu uliopo ndio ambao umefikisha Yanga fainali. Huwezi kuona kama wana experience ya kutosha katika upande huu wa kimataifa katika msimu mmoja ambao wamefanya vizuri zaidi?
Ile ni kwa mara ya kwanza, yaani ile ni mara ya kwanza Yanga anaingia fainali kwenye historia. Ni mara ya kwanza Yanga kupita nusu, kupita robo fainali kwenye historia ya shirikisho. Maana yake ni nini? Maana ni kwamba walitoka kwenye CAF Champions League wakaangukia shirikisho, kwa quality ya kikosi chao ikawapeleka fainali, no doubt kwa quality ya kikosi cha Yanga. Ndio maana nikasema kwa msimu huu what was been lacking kwa Yanga ni experience. Kwa kile kikosi cha Yanga kilikuwa kina uwezo wa kuingia klabu bingwa na kusumbua msimu uliopita. Kwa mimi nilivyokuwa naona kikosi chao bado walikuwa wanaweza kucompete kwenye klabu bingwa Afrika, sababu wametoa top scorer, wametoa goalkeeper mzuri sana Djigui Diarra, which ambaye nilikuwa naona ana uwezo wa kufanya vizuri kwenye klabu bingwa. Kilichokosekana ni ile experience ambayo sasa ndio maana nikasema kuna exposure na experience. Experience unajifunza ndani ya mchakato. Exposure ni kutazama kutokea pembeni na kuona ukiwa sio sehemu ya mchakato, lakini tayari wamekuwa sehemu ya mchakato. Taratibu taratibu wanaenda wanajifunza vitu, wanafanya vitu vikubwa. Kwa hiyo kwa kurejea swali lako ni kwamba experience ambayo waliipata msimu uliopita kwenye shirikisho, shirikisho sio klabu bingwa na klabu bingwa haiwezi kuwa shirikisho. Unapocheza kwenye klabu bingwa maandalizi yake ni tofauti na shirikisho. Sio, umeelewa vizuri? Timu unazokutana nazo, ugumu unaokutana nao, level ya timu unazokutana nazo ni tofauti na shirikisho. Kwa hiyo experience kwa namna gani? Namna ya kuitengeneza timu off the pitch. Maana ilikuwa Algeria na Yanga. Watu wanakuja kufanya fujo hotelini kabisa. Ni finali, ile ni level ya finali. Zile ni fujo ambazo unakutana nazo kwenye CAF Champions League tangu hatua za awali. Sio, umeelewa vizuri? Kwa hiyo vurugu kama zile wanapaswa kuzifahamu vizuri. Ni ukweli usiofichika kwamba Afrika hatuna professional football leagues, bado tuna semi professionals kwa sababu tuna mambo mengi ya nje ya uwanja. Ndio maana utasikia mambo sijui ya COVID, mara sijui utasikia huyu amemwaga hiki, huyu sijui amefanyaje, huyu kampa mwenzake basi bovu, sijui umeelewa vizuri. Kwa ile taratibu. Kwa hiyo in experience point of view, Off the pitch viongozi wa Yanga wanabidi waendelee kufanya kazi kubwa kama ambavyo walifanya kuelekea kwenye kombe la shirikisho fainali. Kwa hiyo ni wao tena day in day out ya kutolala, kutopumzika kuhakikisha kwamba timu inafanya vizuri. Soka la Afrika sio, it's not about Nabi, it's not about Stephen Aziz Ki, it's not about Clatous Chama, sio issue ya Robertinho. Kuna nafasi ya viongozi na off pitch kwenye mpira wetu.